Naam, kikosi cha Simba kimewasili katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kuwafuata Bravos FC kutoka pale nchini Angola. Wekundu wa Msimbazi Simba ndo wanawasili hapa, na kama unavyoweza kushuhudia, hiki ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiwasili majira haya ya saa 8 usiku katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama unavyoweza kushuhudia, na hao ni wachezaji wa Simba wakianza kushuka katika uwanja huu tayari kabisa kwa ajili ya maandalizi ya safari ya kuelekea pale nchini Angola katika mchezo wao. Wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji alama tatu ili kujiweka katika hatua nzuri na nafasi nzuri zaidi ya kufuzu hatua inayofuata, kwa maana ya kwamba hatua ya robo finali. Lakini pia nikukumbushe, Young Africans nao wanawasili katika uwanja huu, nao wakielekea pale Mauritania kuwavaa Al Hilal Omdurman katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman. Young Africans pia wanahitaji ushindi katika mchezo huu, huku pia wekundu wa Msimbazi Simba, na huyu ni Shabalala Mohamed Hussein Zimbwe Junior, captain wa wekundu wa Msimbazi Simba akioshuka hapa. Lakini pia Suleiman Matola naye ni kocha msaidizi yuko hapa, amekwisha kuwasili na wachezaji bado wanaendelea kushuka katika uwanja huu tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kuelekea pale nchini Angola. Kama unavyoweza kushuhudia, Yusuf Kagoma naye ndio huyo amekwisha kuwasili hapa, na hiki ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wote wako tayari hapa kwa ajili ya safari majira haya ya usiku wa manane, wakiwa tayari kwa ajili ya safari. Yusuf Kagoma pia yuko hapa kama unavyoweza kumshuhudia, lakini pia goalkeeper namba 3 na wa wekundu wa Msimbazi Simba Ali Salim naye yuko hapa tayari kabisa kwa ajili ya safari. Chemalon Fondo, Valentino Mashaka yuko hapa. Nikukumbusha ile kikosi ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa wale wanaosafiri, Steven Desse Mukwala yeye hajasafiri na kikosi, na hao waliopo ndio wanakwenda kusafiri. Edwin Balua naye anaondoka katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere tayari kuwavaa Bravos FC. Lakini pia Augustine Okejepha pia yuko hapa, anawasili majira haya kuelekea katika mchezo unaofuata. Awesu Awesu pia yuko hapa, lakini Abdulrazak Hamza pia naye yuko hapa tayari kwa ajili ya safari kama unavyoweza kushuhudia. Na kama unavyoweza kushuhudia, Elie Mpanzu naye anawasili katika uwanja huu wa ndege majira haya ya usiku. Christian Leonard Ateba pia yuko hapa, wote kwa ajili ya safari ya kuelekea pale. Ladack Chasambi, Deborah Fernandez wote wako hapa tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kuelekea pale nchini Angola kuwavaa Bravos FC. Lakini pia Fabrice Luamba Ngoma naye anawasili kama unavyoweza kumshuhudia, huyo naye akiingia ndani ya uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Nyerere tayari kujiandaa na safari ya kuelekea pale nchini Angola. Jean Charles Ahoua, Musa Pimpin Kamara, Musa Pimpin Kamara. Lakini pia Jean Charles Ahoua ndio huyo naye amekwisha kuwasili, mfungaji wa bao katika mchezo uliopita pale nchini Tunisia dhidi ya CS Sfaxien. Prince Mpumelelo Dube naye yuko hapa. Nao Young Africans pia wanasafiri, lakini pia Shomari Kapombe yuko hapa pia.
It's a very different match to the last one. We play a team that is very good at home, a team that is very that likes to play in chaos. So we've got to be very smart in our approach, not got to be very smart in our approach, not try to play the match the way they want to. We have to have a very controlled match with the ball and without the ball. So they like to play a transition match. They like the match to be in chaos. So we have to be very, very smart in our approach.
Maybe the main
9 points in your group. Do you think about qualifying to another stage?
Yeah, we know a draw will help us to qualify, and then of course we still then need a win against Constantine to be able to be top of the group.
And that is the main expectation of many people is draw. How about you? What do you think about this?
Yeah, we play every match to win, but like I said, it's a very tough match. Bravos has been dominating teams at home, winning Sfaxien at home, winning Constantine at home, and like I said, a very smart approach from our side. It's not we won't play the same game we played in Sfaxien. We have to approach the game with a lot of control.
Many, many games when Bravos play at home, they get a good result, a large number of goals, but also conceding with a large number of goals. For you, do you see this as advantage towards that game, and what do you think about this?
Yeah, it's just the type of game they play. You know, they play in chaos, they play in transition, they want the game to be open, and we cannot play an open game. We have to be very smart in our approach. We have to be very calculated in how we play with the ball and how we play without the ball. To be able to score goals and use the spaces that we know we can score, and don't allow them to play and get comfortable in the way they want to play the game. Let us have control of the game, especially when we have the ball.
Okay, good luck.
Thank you guys.
Hii safari ya kuelekea kule Mauritania kuelekea katika
Rudi nyuma sasa.
Coach, salamu alaikum. Can you talk just a little bit?
Be careful that you don't fall, man. Hey!
Mamishoni. Young Africans huyo
Pacome Zouzoua naye amekwisha kuwasili hapa katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere. Pacome Zouzoua naye ndio huyo amekwisha kuwasili tayari kwa ajili ya safari ya kuwafuata Al Hilal Omdurman. Wachezaji bado wanaendelea kuwasili katika uwanja huu wa ndege, na Msheri pia ndio huyu amekwisha kuwasili hapa majira haya ya usiku wa manane, kama unavyoweza kuona Dickson Job wamekwisha kuwasili hapa tayari kwa ajili ya safari kama unavyoweza kuwaona hapa. Naam, DGDR amekwisha kuwasili hapa katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere tayari kwa ajili ya safari ya kuwafuata Al Hilal Omdurman kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Mkude naye ndio huyo hapo, Mkude naye amekwisha kuwasili hapo.